Nataka niwafundishe. Kuna kitu inaitwa generational wealth. Naona watu wanaingia hapa wanatusi mtu kama Uhuru Kenyatta. Umejua mtu kama Uhuru Kenyatta saa hizi ile kazi anafanya, anafanyia mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto wake. Mtoto wake kama Ngina ako sorted. Then unapata mtu wa bunge hapa, mtu hata jui sapa atakula nini. Anakuja hapa anaanza kutusi Uhuru. Hata jui nini, hata akienda kwa nyumba nini atakula. Ukiona hata kununua toothpaste peke yake ya kubrush meno yake hana. Wakati tuko hapa hata tunavumilia tu kwa hizi maspika. Hizi speaker zinanuka sana. Hata nashangaa. Unapata unatusi mtu kama Uhuru Kenyatta. Mali inakujanga kwa wale watu wamenyenyekea. Sasa nikienda kwa mada hii mambo ya Orengo.
Kama sisi. Kama sisi.
Saa hizi Ruto anasema watu waingie gym. Hii mambo Ruto anasema watu waingie gym ni mavijana anaweka ndio wapige watu. Lakini shida ama vijana wanaenda gym na njaa. Unapata mtu tumbo yake kifua imefura lakini kichwa ni ndogo. Kwa sababu hii gym pia ukipiga lazima ukule vizuri.
Kaa kwa TV mheshimiwa.
Unaona? Lazima ukule vizuri ndio upige hii gym. So kitu naomba watu wa one term, Ruto awasaidie at least hata mkiingia kwa gym mko na ile chakula ya afya. Watu wanateseka. Ukiona hata mzee ako nyuma yangu hapa saa hizi ni usiku, ako na koti, ako kwa bunge la wananchi, ataenda kwa nyumba, ametoka kazi, lakini ameshinda hapa juu ya njaa, hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Sasa mimi nawaambia hivi Wakenya, nawaambia hivi Wakenya, mchukue kura, mchukue kura asubuhi na mapema, turudishe huyu Ruto nyumbani.
Lazima ambiwe. Ambiwe.
Nikimalizia, nataka kuongea, kuna Mkamba aliongea hapa akilia sana. Saa hizi unapata Jaluo na Kikuyu sijui wanapigana sijui Wakale. Nao Oria wa Somali wanapenya. Ukienda South B saa hizi kuna Oria amekuja hapa ananunua watu sana, ako na pesa. Sisi tumekaa hapa tunasema oh, sijui Kikuyu ni mbaya, sijui nini. Nakwambia hii nchi itauzwa. Hii nchi mnaona hii. So nasema lazima tukue makini sana, tusikubali tununuliwe na Moria. Sitaongea sana kwa hayo machache, asante.
Haya, songa.